Mtazamaji, karibu katika mkutano wa tatu maalumu wa mawaziri na mkutano wa 14 wa baraza la mawaziri kutoka nchi mbalimbali barani Afrika, ambapo umefunguliwa hapa katika ukumbi wa hoteli ya Golden Tulip. Na mgeni rasmi katika ufunguzi wa mkutano huu ni makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, ambaye aliambatana na waziri wa biashara na maendeleo ya viwanda pamoja na waziri wa nchi ofisi ya Rais, kazi, uchumi na uwekezaji. Na hapa waziri wa biashara na maendeleo ya viwanda Mheshimiwa Omar Said Shaban anaeleza lengo la kufanyika kwa mkutano huu.
Utekelezaji wa eneo huru la biashara la bara Afrika umeanza kuonyesha matunda baina ya nchi za Afrika kwa kutumia utaratibu na vigezo vya AfCFTA imeanza kuongezeka. Tuna imani kuwa tukikamilisha majadiliano katika masuala yaliyobakia, tutaweza kufanya biashara ndani ya Afrika chini ya mkataba wa AfCFTA ili tuweze kuondoka kwenye majadiliano na kuhamia kwenye utekelezaji. Aidha, kupitia utekelezaji wa mpango au mwongozo wa kusaidia nchi wanachama kufanya biashara chini ya mkataba wa AfCFTA, yaani Guided Trade Initiatives, tumegundua uwepo wa changamoto kadhaa katika ufanyaji wa biashara miongoni mwetu ambazo tunapaswa kuziweka mkakati madhubuti. Changamoto hizo ni pamoja na miundombinu ya usafirishaji, uzalishaji duni, nishati na gharama za mawasiliano. Hizi ni baadhi ya changamoto ambazo tayari nchi za Afrika ikiwemo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zimeshaanza kuchukulia hatua za utatuzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla ya kuhitimisha, naomba kusisitiza kuwa eneo huru la biashara barani Afrika ni msingi imara wa maendeleo ya bara letu kiuchumi.
Baada ya waziri wa biashara Mheshimiwa Omar Said kuzungumza naye, waziri wa nchi ofisi ya Rais, kazi, uchumi na uwekezaji Mheshimiwa Sharif Al Sharif alizungumza machache na kisha kumkaribisha makamu wa rais.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza kabisa sisi sote ni mashahidi na tumeshuhudia kwa vitendo namna ambavyo viongozi wa serikali zetu wamekuwa watetezi wa dhati wa ushirikiano wa kiuchumi na maendeleo kote barani Afrika. Kujitolea kwao bila kuyumba katika kukuza ushirikiano, kuendesha uvumbuzi na kuunga mkono ukuaji endelevu kumekuwa mfano wa kuigwa kwa kizazi cha sasa na kijacho. Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, wamekuwa viongozi mashuhuri na shupavu na maono yao yanaendana kikamilifu na malengo ya kuanzishwa kwa eneo huru la biashara la bara la Afrika. Sote tuna imani kuwa AfCFTA itatuwezesha kufikia Afrika tuipendayo hata kabla ya mwaka 2063. Ndugu mgeni rasmi, baada ya maneno hayo machache, ninaomba sasa kwa heshima na taadhima nikukaribishe kuongea na hadhira hii pamoja na Afrika nzima kupitia mkutano huu.
Waheshimiwa mawaziri na viongozi mbalimbali. Mkutano huu unatukumbusha historia yetu ya Afrika juu ya dhamira na ndoto za waasisi wa bara letu la Afrika, akiwemo Rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na viongozi wenzake, kwa kuwa mstari wa mbele katika kuhamasisha umoja na mshikamano kwa bara la Afrika na nchi zake kujitegemea kiuchumi. Ni dhahiri kuwa kuwepo kwa eneo huru la biashara ni hatua muhimu ya mwelekeo sahihi katika kutimiza ndoto za viongozi wetu ambao walipigania ili kuhakikisha bara la Afrika linajitegemea kiuchumi. Kadhalika, ni imani yangu kuwa kupitia majadiliano ya mkutano huu yatawezesha kufikia kwa kiwango kikubwa malengo ya ajenda ya mwaka 2063 ya Afrika tuitakayo. Kama tunavyofahamu kuwa bara letu la Afrika linakabiliwa na changamoto mbalimbali, ikiwemo kukosekana kwa usalama kwa baadhi ya maeneo, ukosefu wa nishati ya kutosha, miundombinu ya barabara, reli na usafiri wa anga, Uzalishaji mdogo pamoja na changamoto ya mawasiliano kati yetu kutokana na kuwepo kwa lugha nyingi miongoni mwetu. Hivyo, ili kuweza kufanikisha malengo yetu, tunahitajika kujikita katika maeneo mbalimbali ambayo ni muhimu kuyazingatia. Sote tunafahamu kwa maendeleo ya uhakika hayawezi kupatikana bila kujenga uwezo wa watu wetu. Tuna wajibu wa kuwekeza katika elimu, afya na mafunzo ya kiufundi ili kuhakikisha kuwa tunakuwa na nguvu kazi yenye ujuzi na uwezo wa kushindana katika soko la kimataifa. Pia wakati tukitafakari juu ya mustakabali wa biashara barani Afrika, ni muhimu pia kuzingatia masuala ya kijamii na kimazingira, kwani tunahitaji kuhakikisha kuwa ukuaji wa kiuchumi unakwenda sambamba na maendeleo endelevu na kulinda mazingira yetu. Baada ya kusema hayo, sasa natamka rasmi kwa mkutano wa 14 wa mawaziri wa biashara wa eneo huru la biashara la Afrika nimeufungua rasmi.
Sekta ya biashara ni sekta muhimu katika nchi mbalimbali kote ulimwenguni. Tunaamini mkutano huu utaenda kuongeza nguvu na kuleta chachu ya ufanyikaji wa biashara katika nchi zetu za Afrika na kutuletea maendeleo tunayoyategemea. Mimi ni Nuru Mangi wa Alfatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Alfatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.